Mzima pale pale. Hivyo nakwambia usichukua imani ya kukubali na kumruhusu Bwana aingilie maisha yako, akutetee. Yote yanawezekana ukiamini, utapokea. Bwana wa mbinguni atakutetea. Huyo ndiye Yesu Kristo, huyo ndiye Mungu muweza aliyekufa kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Wakati fulani
Ndio.
kitu cha ajabu cha kustaajabisha, mwanadamu akiwa ni mzima, akiwa yuko vizuri, huwa anakuwa ni mtu ambaye hajali, anajiona yeye ni mjanja, tayari maisha ameyaweza, anaishi kila kitu kiko sawa Lakini sikiliza, wakati wa kumtafuta Mungu ni wakati wa amani.
Amen. Ndio. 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 Yes. Amen. Ndio. Sawa. Lakini Ndio.
Ukiwa na amani bado uko mzima, huo ndio muda wako mzuri wa kumtafuta Mungu.
Ndio.
Lakini mwanadamu anajisahau, anakuja kukumbuka kumtafuta Mungu wakati tayari afya yake imekwisha kuzorota, yuko taabani, ndivyo anamkumbuka Mungu, anamtafuta Bwana. Sikiliza nikwambie, wakati ndiyo sasa na saa ndiyo hii ya kwamba ukikubali na kuamini, hakika utaokoka. Naye Bwana atakushindia, atakuonekania na atayatetea maisha yako. Iwe biashara inawezekana, iwe ni nyumba nzuri inawezekana, iwe ni pesa inawezekana. Ukiwa sasa uzima milele, hiyo maradufu inawezekana. Bwana anatenda. Wewe amini, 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 nakwambia yote yanawezekana kwa kila aaminiye katika jina la Yesu. Maana Biblia imesema wazi, jina la Yesu likitajwa, mapepo yanakimbia, magonjwa yanaondoka, taabu zinaishia, umasikini unaondoka. Kwa Yesu ana nguvu, hapa duniani na huko mbinguni. Sikiliza nikusaidie. Nataka nikueleze jambo moja.
Hallelujah.
Ile pumzi uliyo nayo na wakati ulio nao ni wakati mzuri sana kutengeneza maisha yako, rekebisha njia zako. Yesu anakuja. Sikiliza nikusaidie. Wakati mmoja kule mwanzo, familia ya mzee mmoja alikuwa akiitwa Nuhu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliishi katika kile kizazi, aliwaeleza Injili kama tunavyokueleza leo, aliwahubiria wale watu kama tunavyokueleza leo, lakini kwa ugumu wa mioyo yao waliangamia kwa sababu ya mali zao, kwa sababu ya majumba, kwa sababu ya fedha.
Yes. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sikiliza, hapa hatuhubiri mali, hatuhubiri majumba wala fedha wala biashara, ila tunamhubiria Yesu Kristo ambaye ni muweza.
Ehe. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Hayo yote yanapatikana ndani. Petro akamuuliza Bwana, je, tumeacha mali, tumeacha mashamba, tukakufuata wewe, tutapata nini? Yesu akasema, mtapata mara mia duniani, na uzima wa milele maradufu.
Mara mia.
Inawezekana mali, inawezekana majumba, inawezekana uzima, inawezekana afya, inawezekana kuinuliwa, kwa sababu ukikubali Yesu inawezekana. Wewe amini tu, inawezekana, inawezekana, inawezekana,
Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Kwa sababu yeye ni mweza.
Yes. Yeah.
Ndio.
Yesu tunayemhubiri hakika hajawahi kushindwa. Yote anayaweza, lolote utakalomweleza Bwana atasimama, atakupigania, kwa sababu yeye ni mwanaume. Wanaume wote hakuna atakaye kuzuia. Haleluya! Tunamwamini Kristo tunayemtangaza, kwa sababu yeye ndiye anayetusimamia kwenye maisha yetu. Ninataka kukwambia kuna stori moja kwenye Biblia ukisoma.
Tena walipolia kwa sababu Dorcas alikuwa amepanda yaliyo mema, alikuwa amepanda hiyo yakamsababisha hao wajane waweze kusogea mbele za Mungu ili waweze kulia. Ndipo walipomkimbilia Petro aweze kuja ili aweze kumfufua mtumishi yule Dorcas. Ndipo alipofika Petro, yes, akapanda gorofani. Amen. Alipopanda gorofani, ndio wale wajane wanamuonesha zile kanzu, ndio wanamuonesha yale mavazi, ndio wanamulia, ndio kwa nini Dorcas afe? Kwa nini Dorcas aondoke? Hizi nguo tutashonewa na nani? Hizi nguo tutashonewa na nani? Wakiwa wanalalamika hivyo, oh, Petro akawaambia, mtokeni nje, mtokeni nje sasa. Petro akapiga goti. Petro alipoanza kuomba akamwita Dorcas, njoo, njoo. Dorcas akainuka akasimama, kwa sababu aliweza kupanda yaliyo mema. Nataka kukushauri ndugu yangu ya kwamba utakapopanda yaliyo mema, hakika utakumbukwa, hakika Bwana atakuonekania ndani ya maisha yako. Nataka kukueleza ya kwamba Bwana anakupenda, ya kwamba Bwana anakusamini, hataki kukuona ukiangamia, hataki kukuona ukipotea. Ndiyo maana leo tuko mahali hapa kukueleza habari hizo ya kwamba mkubali Bwana awe mwokozi wa maisha yako, utaona faida ikisimama ndani ya maisha yako, wala hutajuta, wala hutalia, kwa sababu Bwana atasimama. Ni kwa nini ndugu yangu uweze kukataa injili iliyo hai, uweze kukataa neema iliyokuja kwa bure? Bwana aliweza kuyatoa maisha yake ili wewe upokee uzima. Ninakushauri ndugu yangu, kijana mwenzangu, ya kwamba wakati ndio huu, na muda ndio huu. Nataka kukueleza, wapo vijana wengi wanaojifariji ya kwamba bado mimi ni kijana mdogo, nikitaka kuzeeka ndipo nitakapoenda kuomba msamaha. Lakini nataka kukwambia haujui dakika wala saa. Yes. Wapo watu wengi waliojifariji ya kwamba atakaporudi nitafanya hiki na hiki, lakini nataka kukueleza ya kwamba Bwana anahitaji utengeneze maisha yako ukiwa bado una afya njema, ukiwa bado ukiwa mzima. Wapo watu wengi waliojifariji kipindi cha Nuhu ya kwamba mvua ikinyesha tutapanda juu ya milima, tutapanda juu ya miti na maji hayatafika. Wengine wakawa wanajifariji kwa sababu yalikuwa magorofa marefu, tutapanda huko juu. Lakini gharika liliposhuka, lakini maji yaliposhuka, hakuna mtu aliyesalia, wote waliangamia, wote walipotea. Kwa hiyo nataka kukushauri ndugu yangu, yeye mtengeneza maisha yako. Yesu anakupenda, Yesu anakusamehe. Nataka kukwambia wakati ndio huu na saa ndio hizi. Usipoteze muda wako, usipoteze muda. Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Mama yule aliposikia Yesu akipita alikimbia ili akapate uponyaji. Kwa nini wewe usikimbie ili upate uponyaji? Wapo watu wengi wanateseka, wapo watu wengi wamelala vitandani, lakini nataka kukutangazia ya kwamba Yesu anaweza na anaweza kuponya ugonjwa wowote ule, maana yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu. Sayansi yote anaielewa yeye. Madaktari wameshindwa, lakini Yesu hajawahi kushindwa, kwa sababu yeye ni muweza wa waweza. Ndugu yangu.
Na kusihi kwa upendo, na kusihi kwa upendo.